Baadhi ya mashabiki wa Simba, acheni chuki kwa mchezaji Selemani Mwalimu. Inabidi mjue ishu yake ya uhamisho ilikuwaje. Baada ya Morocco, klabu ya Morocco ya Wydad kukubaliana na Simba kwa mkopo mwingine wa Selemani Mwalimu, walikubaliana ada ya uhamisho wa mkopo ziwe dola za Kimarekani 120,000, unaona kama milioni 300 za Kitanzania, na mchezaji na Simba wakakubaliana malipo ya milioni 160. Wakati Selemani anatoka Morocco anakuja Tanzania kujiunga na Simba kuelekea Zanzibar, Yanga waliomba kujua ofa ya Selemani kule Wydad, wakaambiwa Simba bado hawajalipa, ila ofa ni 150,000 za Kimarekani. Yanga wakakubali kuzitoa, wakapewa ruhusa ya kuongea na mchezaji. Wakati hayo yanaendelea, Selemani akapigiwa simu na Wydad, wakawaambia ada ya uhamisho wa mkopo imeongezeka sasa hivi dola 150,000, iambie klabu yako ya Simba. So Selemani na wasimamizi wake wa muda huo wakaiambia Simba, viongozi wao, bwana, Wydad wameongeza ada ya uhamisho wa mkopo ni dola 150,000. Simba wakasema ni fedha nyingi, hatuziwezi. Selemani akasema kwenye makubaliano yetu ya kunipa signing on fee ya milioni 160, chukueni milioni 60 Simba, chukueni, ongezeni na mlionayo ili mimi nibaki Simba kwa mkopo. Simba bado wakasema hawawezi. Basi wakamwambia asubiri Wydad watume tiketi arudi Wydad. Kumbuka Wydad walishamtoa kwenye mahesabu na wana wachezaji wengine kwenda nao kwenye msimu. Selemani alikuwa na timu kwa hizo dakika chache ndio Yanga kwa sababu alishapewa nafasi ya kuongea, wakaongea naye wakamwambia, tutakupa hiyo milioni 160, tutakupa hela ya gari milioni 50 na tutailipa Wydad dola 150,000, milioni 300 hivi kwenda na kitu 400 kasoro. Kwa hiyo dili ndio likafanikiwa. Sasa huyu mchezaji alishashirikiana na Simba mpaka dakika ya mwisho, na Simba ndio waliosema hawawezi kulipa dola 150,000. Kwa hiyo alikuwa hana timu na alishamalizana na Simba, ndio Yanga wakamsajili. Hakuna sehemu wamefanya usaliti, ni kwenye kutafuta riski. Kwa hiyo nyewe mashabiki wa Simba ambao hamjui story ilivyo, msimchukie Selemani, kijana wa watu.